Block 89.
We mavazi yako au maandalizi yako kabla ya kupanda kwenye stage, huwa mavazi yako nani anakusimamia, ana design nani, ili ukipanda kwenye stage mzee wangu pale tunaonekana kweli tuna namna.
Mm. Ung'ae.
Ni wewe mwenyewe na akili yako unachezesha?
Inategemea.
Yeah, how?
Inategemea. Kuna kipindi na akili yangu nachezesha, kuna kipindi na mwanangu bwana Kanti. Kanti ananizingatiaga sana kipengele. Sikuwahi kuongea ila leo naongea
Country
Ah,
rasmi.
boy.
mzee.
Ya, Kanti anahusika sana kwenye hiyo sekta. Sana. Mara nyingi yani nikitaka kwenda kwenye show lazima nimtumiage picha.
WhatsApp pale.
Namtumia picha au yeye ananitumia picha, bwana tafuta design, tafuta design hii. Nenda.
Anakuelewa yani.
Oh.
Yani Kanti mimi ndio mara nyingi ananivalishaga.
Okay. Wakati Diamond Platnumz ameposti ratiba ya show zake zote ambazo atazifanya kwa mwaka huu pia, Madagascar ni sehemu moja hapo, I think so. Sijui atafika pa. Na wewe ulicomment, I think so, kwenye hiyo post ukaweka vialama fulani kama vya kuuliza hivi. Uliandika Madagascar alafu ukauliza. Sasa sijui unaitaka hiyo show au inakuwaje?
Unajua kama una kumbukumbu vizuri nilivyopost ile video yake siku ile Diamond ile ya Madagascar ile alofanya na ule msanii mwingine. Bora ni comment pale chini akasema bwana da kule muziki wao unapendwa sana na kule muziki wao ni kama singeli, kwa hiyo inabidi tupeleke kule muziki wako.
I remember niliona hiyo comment. Yeah.
Ya kwa nilivyoona pale Madagascar nilifurahi. Na furahi kuona yes.
Ukajua ehe.
Mm.
Lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo
Na una wish
Eh.
kitu kizuri.
itokee hivyo.
Na wish tokee hivyo, na kila siku naongeza juhudi, naongeza juhudi za kuandika ngoma, naongeza juhudi kwenye mambo yangu yale kila sehemu.
Mm.
Okay.
Block 89.